Sisi kama GSM Foundation kwa udhamini wa GSM Group of Companies tuna furaha sana leo kujumuika hapa na wenzetu wafungwa wa hapa gereza la Segerea, ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tuliona vizuri na sisi kama wanawake wa GSM Group of Companies ni vizuri tukaja tukaungana na wenzetu ambao wako kwenye gereza hili, kwa sababu tunaamini nao pia ni wanawake kama sisi na wana haki na wajibu wa kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Kwa hiyo kama ambavyo mnatuona wanawake wa GSM Group of Companies, tunashukuru sana, tunafurahi sana kujumuika na nyie. Asante sana mheshimiwa, hapo umetupa ushirikiano mzuri kipindi chote cha wakati tunawasiliana kujua mahitaji ya wanawake pamoja na watoto ambao wako hapa gerezani, na hatimaye leo tumeweza kufikisha ahadi yetu. Kama ambavyo mnaona tumefanikiwa kuleta bidhaa mbalimbali au misaada mbalimbali ikiwemo vyakula, mavazi kwa ajili ya wanawake na watoto ambao wako kwenye gereza hili, lakini pia vifaa mbalimbali vya usafi, vya afya ambavyo vyote tunaamini vitakuwa ni msaada mkubwa kwa wafungwa hawa. Kwa asanteni sana, tunashukuru sana, na next time ukiwa kuna uhitaji msisite kutushirikisha. Asante sana. Asanteni sana wanawake wa GSM Group.
SP Hamida Musa Matimba ni mkuu wa sehemu ya wanawake gereza Segerea. Kama mwanamke, kiukweli nimefarijika sana kuona wanawake wa kampuni ya GSM leo tumeungana pamoja kuja kuwaona wanawake wenzetu ambao wako ndani chini ya sheria. Kiukweli wanastahili na wanafarijika sana wanapoona makundi mengine yamekuja kuwaona. Ni sio kwamba ni wakosaji sana, lakini Mungu akiamua upite upande huu basi utapita. Kikubwa tunawahusia kumwomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa za aina yoyote, kwa sababu kuingia ndani magereza sio kwamba wewe ni mkosaji sana, isipokuwa kuna bahati mbaya. Pia inawezekana ikawa mtu amefanya kwa makusudi, lakini ni wakati gani inategemea alipatwa na nini. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu. Tunawaombea sana watu wengi, tuwe na roho za msamaha, tusameheane tunapokoseana, tusameheane. Hii yote tunafikishana mahali kama hapa kwa sababu watu wengi hawana roho ya msamaha. Amekukosea, mnapewa muda wa kujitafakari, mnashindwa. Mwisho wa siku lazima sheria ichukue mkondo wake. Pia kuna wimbi kubwa la madawa ya kulevya. Kiukweli kina mama tunatakiwa tujiepushe sana. Mazingira kwa sasa hivi yamekuwa ni hatarishi sana kwa watu wengi. Maisha yanakwenda kasi. Matumizi mabaya ya mtandao pia yanasababisha sana watu wengi kuingia hatiani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupelekea. Tunasajilia watoto laini, ni swala la kawaida sana. Lakini niwaombe, kama mtoto wako ametimiza umri, mwambie akasajili laini, akatafute namba ya NIDA, asajili laini yake, kwa sababu wanavyotenda kosa, ile laini ina jina lako wewe. Mpaka ije igundulike ilikuwa ni ya kijana wako au ni binti yako, ni muda umekwenda. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Tunawakaribisha sana katika kuelekea katika kilele cha siku ya mwanamke duniani. Tumefurahi sana na tunawaomba isiwe mwisho. Tunawaona nyinyi kutoka nje pamoja na sisi tunaendelea kufanya mambo ya urekebishaji. Sisi kazi yetu ni kumrekebisha, kumtunza na kuhakikisha anatoka akiwa raia mwema. Kwa hiyo na nyinyi pia naamini tunafanya pamoja kazi hizo katika ngazi za familia, huko makazini, kwa sababu sisi ni kina mama ndio nguzo. Kwa hiyo niwaombe tulee watoto wetu vizuri. Asanteni.